Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametujalia kukutana katika kipindi kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Kabla sijaanza kuletea ujumbe huu, niombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine iliyopata kibali machoni pako kuwepo mbele za uso wako Mungu. Asante Mfalme kwa ajili ya msikilizaji wangu na mtazamaji. Tuko tayari kukusikiliza Mungu, upate kusema nasi maneno yako matakatifu na yatakayotujenga, kutuimarisha katika imani. Tunajikabidhi mikononi mwako Bwana. Neno lako likawe na nguvu katika maisha yetu, likituponya, likituokoa, likituinua na kutuimarisha na kuyabadilisha maisha yetu ili tuenende sawasawa na mapenzi yako Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako e Mungu wetu. Roho Mtakatifu, wewe uliye mwalimu mwema, ukawe mwalimu wa kutufundisha na kuyafafanua maneno yako ndani ya mioyo yetu. Tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, leo katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu ninakuletea ujumbe unaosema jinsi ya kufanyika kuwa kiumbe kipya au kufanyika kuwa kiumbe kipya. Na ujumbe huu nimesimama katika neno kwenye Biblia, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kabla sijaendelea, ningependa pia nijitambulishe kwako. Naitwa Mchungaji Mnong'one kutoka kanisa la EAGT Mwangaza, nyumba 300 Kisasa pale Dodoma mjini. Katika ujumbe huu ambao ninakuletea leo, nataka kuonyesha jinsi ambavyo kusudi la Mungu ni nini kwa maisha ya mwanadamu. Hivi tulivyo sio kusudi la Mungu. Mungu anataka tuwe na mahusiano naye baada ya kuharibu au kuvunjika mahusiano yetu pale katika bustani ya Edeni. Adamu alipokosea, lile kusudi la Mungu liliharibiwa na Mungu akatafuta namna nyingine mpya ya kuijenga katika maisha yetu. Ndio maana anasema kufanyika kuwa kiumbe kipya. Yeye afanyike kuwa baba na sisi tufanyike kuwa watoto, tuwe warithi. Tusipoteze haki zetu ambazo Mungu alizikusudia tangu zamani. Ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 9, Biblia anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake. Anasema ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata rehema. Hilo ndio kusudi la Mungu, kwamba sisi ni tuwarithi wa Mungu katika maisha yetu. Lakini hali hiyo tuliipoteza. Tuliipoteza haki ya kuwa wana. Tulipoteza haki ya kuwa watoto wa Mungu, kwa sababu ya maandiko yanazungumza wazi kwamba tulikuwa tumepotea. Hakuna mtu anayemtafuta Mungu. Tumepoteza ile haki ambayo tulikuwa nayo. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 3, huenda nikatumia maandiko mengi, lakini ni yangu ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, upate kuelewa na kulithibitisha lile neno nalokuambia kupitia maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Warumi sura ya 3 kuanzia mstari wa 10, Biblia anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira chini ya midomo yao. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ina mbio kumwaga damu. Uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, wala njia ya amani hawakuijua. Kumcha Mungu hakuna machoni pao. Maandiko haya yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaangalia wanadamu. Hakuna anayemtafuta Mungu na wote tumeharibika. Anaposema neno wote wameoza, manake wote tumeharibika, tunaelekea maeneo ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu. Maisha yetu yalimwacha Mungu. Wanadamu wote waliacha kumcha Mungu, wakaanza kufanya mambo yasiyo ya kimungu. Ukisoma kitabu cha Warumi hiyo hiyo sura ile ya kwanza, anaelezea jinsi ambavyo watu waliacha kumcha Mungu na Mungu akawa na ghadhabu. Warumi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 mpaka pale mstari wa 32. Mungu akaghadhibika. Anasema ghadhabu ya Mungu ilidhihirika kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli ya Mungu. Na Mungu aliona jinsi ambavyo tumeigeuka kusudi la Mungu, tumeliacha. Uhusiano wetu na Mungu tumeacha. Anasema mambo ambayo yalikuwa hayakuwako tangu mwanzo yakaanza kuonekana, mambo ambayo tangu kuumbwa kwa ulimwengu yalikuwa hayapo yakaanza kuonekana. Watu wakamwacha Mungu. Mstari wa 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza Mungu kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na wanyama na wavitembeavyo. Kwa hiyo Mungu alimweka mwanadamu awe katika sura yake. Biblia inasema wakati wa uumbaji, na tumuumbe mtu au mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo tulikuwa na sura ya Mungu yenye mawazo mema, mapenzi mema na kutenda kusudi jema la Mungu. Lakini sisi tukabadilika, tukaanza kuchukua sura nyingine ambayo adui aliiweka. Sasa maandiko yanasema kwa ajili ya hayo Mungu alituacha katika tamaa za mioyo yetu, tukafuata uchafu, tukavunjiana heshima ya miili yetu, kwa maana tulibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, tukaanza kusujudia viumbe na kuviabudu badala ya kumwabudu yeye Mungu aliyetuumba. Sasa hapo tulikwenda mbali, tulikwenda nje na kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu akatuacha tufuate tamaa zetu na mambo ya aibu yakaanza kutendeka. Kisoma mstari wa 26 Warumi kuanzia sura ile ya kwanza, anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume waliyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Unaona, ni vitu ambavyo leo duniani vinatokea. Watu wanakuwa na mahusiano, wanaume wa jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, vitu ambavyo Mungu sivyo alivyoviumba. Watu waliacha kumcha Mungu, walianza kutenda maovu. Leo tunaona mambo mengi ya ushoga na mambo ya hatari zaidi. Hata kanisa linaona mambo kama haya wakati mwingine na kuyakumbatia. Huo ni uovu uliopitiliza. Na Mungu aliona mambo haya na akachukizwa kwa sababu ya uovu uliokuwa unatendeka. Warumi ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 28 anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa mbaya, wamejawa na husuda, uaji, wamejaa na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo wameyastahili mauti, wanatenda hayo, wala sivyo tu, bali wanakubaliana na hao wayatendao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ulimwengu sasa, mauaji ni mengi, watu wanauana kila siku. Niliona naangalia taarifa nyingine juzi, nikaona jinsi baba amemuua mke wake kwa kumchoma kisu, lakini ukifuatilia sababu ni shilingi 50,000 tu. Wamepata 50,000 mara ngapi tangu waishi katika ndoa? Na hata hivyo bado wangeendelea kuishi, wangezipata 50,000 ngapi? Kwa hiyo unaona watu, tabia na maisha yetu yamesababisha kuondoa maisha ya mtu mwingine tusione kitu kikubwa. Tunafanyiana fitina, tunatendeana maovu mabaya, ukatili umezidi. Ukatili kwa watoto, watoto wanauawa. Leo kuna kuharibu maisha ya watu, unamteka mtu na kumwangamiza. Haya ni maovu yaliyokithiri katika ulimwengu. Sasa Mungu ameona haya. Na mengi yanayotupata ni kwa sababu ya kuwa mbali na Mungu. Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Katika kitabu cha Warumi 6:23 tunayapata haya. Kwa hiyo tunapotoka tunakuwa nje kabisa. Haya tuliyapoteza. Sasa tunaweza tu kuyarudia yale ambayo Mungu alituumbia kwanza, tukafanyika kuwa viumbe vipya kwa kumrudia Kristo katika imani yetu. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 6 kuanzia mstari wa 23, maandiko yanasema kwamba kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kwa njia ya Yesu Kristo tunahesabiwa haki, tunapata ukombozi tena. Anasema ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Kristo Bwana Yesu amefanyika kuwa upatanisho kati ya sisi na Mungu tuliyemkosea, kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, sababu ya kuziachilia katika ustahimili Mungu dhambi zetu zilizotanguliwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kumwamini Yesu peke yake, Yesu amekaa katikati kuleta upatanisho kati ya sisi na Mungu. Tumemkosea Mungu tukaenda mbali. Mungu akamleta Yesu Kristo kwetu ili tubadilishwe, tutengenezwe upya, tufanyike kuwa viumbe vipya, ili tufae kwenda mbele za Mungu wetu aliye hai. Hilo ndio kusudi la Mungu. Mungu ana upendo mwingi sana. Tunaposoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3 kuanzia mstari wa 16, Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu uliokuwa umeharibika, ulimwengu uliokuwa umepotoka, ulimwengu ambao ulikuwa umemwacha Mungu na kuishi katika hali ya dhambi. Sasa Mungu bado aliupenda kwa sababu alikuwa na makusudi na mwanadamu tangu alipomuumba. Anasema kwa jinsi hii Mungu akamtoa mwanao wa pekee ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Maneno haya yanaonyesha upendo wa Mungu ulivyo na nguvu kwa maisha ya mwanadamu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Mungu anakupenda. Na leo amekupa nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, ni kwa sababu anakupenda. Siku zote inawezekana umekosa nafasi, lakini leo Mungu amekupa nafasi Usikilize neno la Mungu, auonyeshe upendo wake katika maisha yako, na kwamba njia unayoiendea au hayo unayoyafanya Mungu hapendezwi naye. Ana makusudi mema. Pamoja na maovu mengi tumetenda, bado Mungu anabaki Mungu mwenye huruma na rehema nyingi katika maisha ya mwanadamu. Hivyo anaweza akamwokoa, anaweza akamponya, anaweza akamuinua, anaweza akamuimarisha, akamtengeneza, akafanyika kuwa kiumbe kipya kizuri. Ukisoma kitabu cha Yona, watu wengi huenda wamesikia habari za Yona, jinsi ambavyo alitakiwa akahubiri katika nchi ya Ninawi. Na alipofika kule alitaka kukwepa, lakini baadaye kwa sababu Mungu alikusudia, upendo wake ulikuwa mkubwa, ikasababisha huyu Yona afike katika nchi hii ya Ninawi kuhubiri Injili au kuwapelekea ujumbe wa Mungu. Na kitu kilichotendeka pale, ninatamani sana upate kuuona upendo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu na Mungu anavyoyakusudia mema maisha ya mwanadamu. Nataka nisome maandiko machache katika kisomo sura ile ya 3 kitabu cha Yona. Biblia inasema hivi: neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Ninawi walikuwa watu ambao wanaishi maisha mabaya, hawamchi Mungu, wanafanya mambo maovu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninaposema maovu unanielewa kama ni miongoni mwa hao au unayaona maovu yanayotendeka maeneo maeneo. Huo ni uovu ambao Mungu hakuupenda. Yalikuwa yanafanyika pia tangu zamani. Nchi ya Ninawi ilikuwa imefanya haya, na Mungu uovu wao ulifika mbele zake na hakupendezwa na uovu uliokuwa unatendeka, akakusudia kuiangamiza. Sasa Yona anapewa ujumbe huu aupelekee kwamba baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Leo hii sio kwamba utaangamizwa Ninawi au labda itaangamizwa nchi yetu, lakini inawezekana maisha yako yakafikia mwisho. Wewe mwenyewe utaangamizwa na utapoteza maisha yako kabla hujapatana na Mungu, hujafanywa kuwa kiumbe kipya. Ndio maana ujumbe huu leo unakujia ili ubadilike, ufanyike kuwa kiumbe kipya ambacho Mungu amekikusudia katika maisha yako. Basi Biblia inasema kuanzia mstari wa 5, basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo na magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Bwana apewe sifa sana. Unaona hatua iliyochukuliwa na watu wa Ninawi. Watu wa Ninawi walikuwa na busara. Waliposikia Mungu ataiangamiza Ninawi baada ya siku 40, walichukua hatua, wakaamua kufunga na kuomba. Wanasema waliacha chakula, na habari hizi zikafika ikulu kwa mfalme. Mfalme aliposikia Ninawi imekusudia, kuna mtumishi anahubiri kwamba Ninawi itaangamiza kwa sababu ya maovu, nao pia naye akasikia akasema, kama jambo hili limekuja kwetu basi, akalichukulia kwa uzito. Mfalme akatangaza katika nchi ya Ninawi, watu wasile, watu wasinywe, Watu wavae magunia. Kuvaa magunia ilikuwa ni ishara ya maombolezo, ishara ya kujutia kila alichokuwa wanakitenda. Kwa hiyo unajivika, wengine walikuwa wanajipaka na majivu kuonyesha kwamba wananyenyekea kwa Mungu, wanataka kutafuta uso wa Mungu. Na mfalme alienda mbali. Nikisoma habari hii huwa inanishangaza. Akasema na wanyama wasipewe chakula, nao wawepo kwenye maombi. Manake hata ng'ombe hata kuku nyumbani hawakula, walikuwa wanaomboleza juu ya maovu yao. Ona ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hawa watu walivyochukua jambo hili kwa uzito mkubwa, kwamba Mungu asije kutuangamiza. Unachukua hatua gani kwa maovu unayoyatenda? Unachukua hatua gani kwa haya unayoyafanya na au unayoyaona yakitendeka? Wewe mtazamaji na msikilizaji wangu, unachukua hatua gani? Kwa sababu nimesema tangu, mshahara wa dhambi ni mauti. Mwisho wa yote utafika na hukumu itafika katika maisha yako. Wengine wanapata hukumu hapa hapa duniani hata kabla hawajafika mbinguni. Maanake kuna njia mbili tu, ya uzima na upotevuni. Na kabla hajapata adhabu baada ya maisha haya ulimwengu akishaondoka, wengine wanaanza kupata mateso hapa hapa duniani kwa maovu waliotenda. Hayo maovu au adhabu ambayo unakutana nayo katika maisha yako, bado unaweza ukageuka. Kama watu wa Ninawi waliamua kufunga na kuomba na kumlilia Mungu awarehemu, Mungu awasamehe, wakatubu, wakautubia uovu wao. Mungu anasikiliza maombi hata leo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa kosa lolote ulilolifanya au maovu uliyoyatenda, kama ukiamua kumrudia Mungu na kuomba toba ya kweli kutoka ndani ya moyo wako, Mungu atakusamehe. Mungu atayafuta makosa yako. Biblia anasema kama ilivyokuwa magharibi na mashariki, ndivyo itakavyokuwa Mungu atakusamehe makosa yako yote. Kitabu kile cha Isaya sura ya 1 na mstari wa 18 anasema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Manake Mungu atakusafisha kama theluji. Mungu atakufanya kuwa mbali na uovu, atakusafisha hata kama uliua, hata kama bado na wewe upo katika maisha ya mahusiano ya jinsia moja ambayo Mungu hakupendezwa nayo, bado Mungu anaweza akakusamehe ukaondoka katika uovu huo, akakubadilisha, akakufanya kuwa kiumbe kipya. Hata kama uliua, hata kama uliiba, hata kama ulidhulumu, hata kama ulifanya chochote. Mtu mmoja baada ya kusikia injili yake Yesu Kristo alilia sana, akasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimefanya mambo mabaya sana, nimeua na kuua. Nita kweli Mungu anaweza kunisamehe mimi kwa maovu niliyotenda? Lakini bado Biblia inasema Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu wa msamaha. Alipoombewa alisamehewa dhambi zake zote, na Bwana akampokea, akamweka kifuani pake, akabadilika. Yale aliyoyatenda yes, asiyakumbuke tena. Mungu anasamehe. Anajua kwamba yale tunayoyatenda hatutendi kwa kutaka kwetu, lakini bado sisi tunaweza tukawa na maamuzi ya kuacha ama kuendelea kuyafanya. Uamuzi uko kwetu. Niendelee kusema habari za Ninawi. Ninawi anasema hapa, wote wakafunga, wakageuka, kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili tusiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda, asilitende. Mungu anaweza kugairi lile baya alilokusudia kwako, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, akakuacha, akakurehemu, akakutengeneza ukawa mtu safi, ukawa mtumishi wake, akayabadilisha maisha yako, akakufanya kuwa kiumbe kipya.
Ni muhimu sana kubadilika. Onyesha majuto yako kwa Mungu na kwamba unamhitaji Mungu katika maisha yako apate kukuokoa, apate kukusamehe dhambi zako zote na kukufanya kuwa kiumbe kipya. Hili ni jambo la muhimu ili Mungu akusamehe. Ninawi ilipona, Mungu akagairi alipoona jinsi hao watu walivyokuwa wameshikamana kwa pamoja. Mfalme akaona kukaa kwenye kiti cha enzi sio kitu cha muhimu, akateremka kwenye kiti cha enzi, akaondoa vazi lake la kifalme, akavaa magunia, akajitia na majuvu, akaanza kulia kwamba Mungu turehemu katika nchi hii, tusamehe katika nchi hii. Na ndivyo maandiko anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watatubu dhambi zao na kujinyenyekeza mbele zangu na kuziacha njia zao mbaya, Mungu atawasamehe makosa yao, alafu ataanza kuwabariki wale watu. Sisi pia tukiamua kutubu dhambi zetu na kuyaacha maovu na kujinyenyekeza kwa Mungu, Mungu atatusamehe. Ninawi ilipona kwa sababu walinyenyekea mbele za Mungu, wakaanza kumsihi Mungu, utuhurumie Mungu wetu. Kweli tumeenda mbali, lakini Mungu ukagairi mabaya uliyokusudia. Biblia inasema Mungu akagairi lile baya alilokusudia juu yao. Haleluya. Ni jambo jema Mungu anapokukumbatia kifuani pake akakusamehe dhambi zako zote. Unapotubia uovu wako na Yesu akakusamehe kupitia damu yake ya thamani ikakutakasa, ile inakufanya wewe kuwa kiumbe kipya. Inabaki tu historia tena isiyodumu, kwa sababu Mungu anayafanya kuwa mambo mapya katika maisha yako. Mfano huu wa Ninawi unaweza ukatendeka katika maisha yetu leo. Mungu akatusamehe, Mungu akatuponya, Mungu akatuokoa, Mungu akatubadilisha. Tatizo kubwa ni ile asili ya dhambi ambayo siku zote inapingana na neno la Mungu. Tuna asili ile ya dhambi. Mwanadamu leo hata ukimwambia habari za toba, habari za kumrudia Mungu, kuna ile asili ya dhambi ambayo siku zote unapingana na neno la Mungu. Wengine wanalikataa neno la Mungu, wengine wanalikejeli neno la Mungu, wengine hawapendi hata kusikiliza neno la Mungu, na kuwaona watumishi wanaowaletea neno la Mungu kama vile wanapoteza muda kwao. Lakini ukweli ni kusudi la Mungu na ni upendo wa Mungu, kama vile Yona alivyotumwa kwenda Ninawi. Wale watumishi wanaokuletea neno la Mungu wametumwa na Mungu wakuletee ujumbe wa Mungu. Na neno linasema katika kitabu cha Galatia 5:16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili unataka siku zote kufanya mapenzi yake. Mwili unashindana na roho, kwa sababu asili ya mwili ni kifo, lakini asili ya roho ambayo Mungu ameweka ndani yetu ni uzima. Sasa lazima tukubali kwamba mwili unaweza ukasababisha sisi tusimuone Mungu. Lazima tubadilike, tuamue sasa maisha yetu yawe kwa ajili ya Mungu aliyekusudia uzima ndani ya maisha yetu. Kitabu kile cha Wakorintho tena 2, mstari ule wa 14, Wakorintho wa kwanza, anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Unaona, mwanadamu mwenye asili ya asili hapokei mambo ya Mungu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninaomba usiwe wewe ambaye unaruhusu asili ikatae neno la Mungu lisitende kazi katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka roho yake ndani yako, roho ya usikivu, ya kusikiliza neno, kuliruhusu neno la Mungu katika maisha yako. Kwa sababu Mungu akiingia katika maisha yake kupitia neno lako, lazima utayaona mabadiliko. Utaona Mungu akikuweka huru, akikufungua katika vifungo mbalimbali. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Sisi tunapodumu katika dhambi, neno linatuhesabu sisi kama wafu, watu tuliokufa, hatuko hai, maana tunatembea katika hali ya mauti. Hatuhesabiwi kuwa na uzima ndani ya maisha yake. Kuna wakati Yesu aliwaambia wanafunzi, mmoja wa wanafunzi wake akawaambia waache wafu wawazike wafu wao. Kwa nini? Kwa sababu wafu bado watu hawana uzima ndani yao. Tunapokuwa na Yesu Kristo tunakuwa na uzima ndani yetu. Sasa asili yetu ni dhambi ambazo tumekuwa tukizienenda tangu zamani na kufuata namna ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, akaniambia kwamba unajua mchungaji, maisha haya ukiamua kumfuata Yesu manake unajitenga na mambo mengi sana. Mambo mazuri mazuri unabidi uyaache. Zile anasa anasa inabidi uziache. Kwake yeye akaona ni kitu kigumu sana. Nikasema sio kitu kigumu pale Yesu Kristo unapomruhusu ndani ya maisha yako. Hautaona furaha ya hayo mambo. Utaona ni machukizo na wala hutaifuata namna hiyo. Kwa sababu gani? Mungu atakubadilisha, utakuwa kiumbe kipya. Ukiwa kiumbe kipya hutatamani uchafu. Vile ambavyo ulikuwa zamani unaviona ni vizuri, utagundua kwamba havikuwa shetani alikuumbia kuona vizuri, kumbe ni vibaya, utavichukia. Ndio maana Mtume Paulo anasema, nilizungumza wiki iliyopita, aliyahesabu mambo yote aliyokuwa ameyapenda yeye kama hasara na akayaona kama kinyesi. Manake ni vitu vilivyokuwa vinatoa harufu mbaya. Mtu mmoja aliyekuwa anapenda sana kunywa pombe, alipenda sana kwenda kilabuni, pale alipomwamini Yesu Kristo, siku ile alikuwa alipopita kwenye kilabu kile, alishika pua akaona harufu mbaya. Lakini zamani alikuwa anakimbilia kule, alikuwa anashinda kule usiku kutwa mzima, usiku kucha, hakuwa anashika pua. Lakini Mungu alipombadilisha akawa kiumbe kipya, leo akipita katikati ya kilabu anashika pua, anasema ni harufu mbaya. Unaona, dhambi inatufanya vilivyo vichafu tuvione vizuri, tunavikumbatia, tunaona vizuri. Lakini Kristo akishaingia ndani ya maisha yetu na kuyabadilisha, kila kitu kibaya ambacho zamani tulikuwa tunakiona kizuri, leo tutakiona kwamba hakifai. Tutaona kwamba ni machukizo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ataingia ndani yetu, atatubadilisha. Ile hali ya Mungu ndani yetu itakuwa sasa tunaiona dhambi kama kitu kichafu kisichofaa. Mungu atatufanya kuwa watu wapya. Sasa tunaporuhusu neno la Mungu katika maisha yetu, ndipo pale neno la Mungu linatenda kazi, linatubadilisha, linatufanya kuwa viumbe vipya. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Na hilo ni badiliko la kwanza. Zamani tulikuwa ule uwezo wa kutubadilisha hatukupokea kwa sababu tulilikataa neno la Mungu. Tunapolikubali neno la Mungu tunabadilishwa, tunafanyika kuwa watoto wa Mungu. Na jambo hili ni la muhimu sana, kubadilishwa kuwa watoto wa Mungu, kuwa na haki, kuwa na urithi. Tunaanza kuwa na tabia za kimungu ndani ya maisha yetu. Tunaanza kuwa na tabia ya Mungu ndani yetu. Tunaanza kuwa na ile asili ya Mungu. Kwa nini? Tumebadilishwa. Tumemwamini Kristo.
Tumemkubali Kristo ndani ya maisha yetu, Mungu ameyaingilia maisha yetu, tukafanyika kuwa viumbe vipya, tunapata utakaso. Anasema katika kitabu cha Warumi, Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 8 mpaka wa 10, lakini nitasoma wa 10. Katika mapenzi haya tumepata utakaso na kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Yaani Kristo alipotolewa mara moja kwa ajili yetu, tumepata utakaso. Tumesafishwa. Neno linatusafisha. Neno linatubadilisha. Yesu mwenyewe alisema yeye ni chakula cha uzima. Tukimla yeye tutapata uzima. Sasa hapa alikuwa anamaanisha neno la Mungu likipata nafasi katika moyo wa mwanadamu, linambadilisha, linamfanya kuwa kiumbe kipya, linamtengeneza, anafanyika mwana wa Mungu, anazaliwa mara ya pili. Haleluya. Sasa kuzaliwa mara ya pili, huyu mtumishi Nikodemo, ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 3, alimwendea Yesu usiku akamwambia Nikodemo kwamba huna budi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akashindwa kuelewa kwamba mwanadamu ukiwa mtu mzima utaingiaje katika tumbo la mama yako alafu uzaliwe tena upya? Lakini Yesu alimwambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa katika roho ni katika roho. Sasa sisi tunapaswa kubadilishwa. Tunapozaliwa upya, maana yake tunazaliwa mara ya pili katika roho. Mungu anatubadilisha. Yesu anatubadilisha, anatutengeneza. Tunaondoka katika ile asili ya dhambi. Tunaondoka katika hali asili ile ya kuona kwamba dhambi ni kitu cha kawaida, ni mtindo wa maisha ya kuishi hivyo. Sivyo hivyo, Mungu hakukuumbia hivyo. Mungu hakukutaka wewe uishi unavyoishi. Na maisha unayoishi yanakuletea sana hasara na majuto katika maisha yako. Magonjwa, mateso, kuishi kiuchumi unaanza kupata shida na mambo mengi yanakutokea katika maisha yako. Laiti ungelibadilika, ungeona furaha katika maisha yako. Ungeona mambo mengi yanaanza kwenda vema yaliyokuwa yameharibika, yaliyokuwa yamesababisha afya yako iharibike. Mungu anaanza kukutengeneza upya. Wewe uliyekuwa umeteswa na magonjwa, Mungu anaanza kukuponya. Wewe ambaye ulikaa katika hali ya kukataliwa na wanadamu wengine, unaanza kukubalika na unaanza kuona upendo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ujumbe wangu leo kwako, Mungu akufanye kuwa kiumbe kipya. Bado hujachelewa, wala hujachelewa. Mungu anaweza akatengeneza kitu akaua ile asili. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, utaona jinsi ambavyo Mungu anataka. Anasema nikusomee ndugu msikilizaji na mtazamaji. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Anataka sisi tuitoe miili yetu. Unajua mwili wako ni hekalu la Mungu. Mwili wako ni mahali ambapo Mungu anataka kukaa. Sasa tunaposema tuitoe miili yetu, manake tuidhabihu, tuweke wakfu, iwe mali ya Mungu. Na hapo anasema mstari ule wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tugeuzwe nia zetu, tufanywe upya, tusifuatishe namna ya ulimwengu huu. Ulimwengu kuna namna yake ya kuishi, na mkuu wa ulimwengu huu Shetani ameharibu mambo mengi katika ulimwengu huu kwa nia mbaya, lakini Mungu ana makusudi mema kwa ajili ya maisha yetu. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, Bwana anataka kukubadilisha uwe kiumbe kipya.
Namna gani itakuwa kiumbe kipya? Ni kwa kulipokea neno la Mungu, kumkubali Yesu Kristo, kumwamini ndani ya moyo wako na kwa kukiri kwa kinywa chako. Ataingia ndani yako, atayabadilisha maisha yako, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Utasikia furaha na amani katika moyo wako. Mengi yaliyokusonga na kukushika utaona yamekuachia. Utaiona neema ya Mungu katika maisha yako. Ndugu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, nataka nikupe nafasi mchana wa leo ili Mungu apate kusema na wewe, apate kukubadilisha maisha yako. Unaweza ukasema, mchungaji, nitabadilishaje maisha yangu? Mbona mambo mengi nimefanya mabaya na maovu? Mungu anakupenda, ndio maana ameleta ujumbe huu kwako. Anaweza kukubadilisha, anaweza kukutengeneza. Na kama uko tayari sasa kulisikiliza neno hili, ukasema, mchungaji, kweli maisha yangu ni mabaya, kweli nimefanya maovu mengi, mengine nashindwa hata kuyasimulia, na mengine watu wengine hawajui ninayoyafanya, lakini leo ninaamua moyoni mwangu kwa moyo wa dhati kumwamini huyu Yesu Kristo, kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na kuutubia uovu wangu. Basi mimi niko tayari kukuongoza ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, sala ya toba, ili Bwana Yesu ayarejeshe maisha yako, apate kugairi baya yaliyokusudiwa juu yako na kukupa uzima na afya na kukuongezea siku za kuishi duniani. Inawezekana siku zako za kuishi zilifupishwa, lakini Bwana ataongeza siku zako za kuishi kwa sababu atakusamehe dhambi zako zote. Kama uko tayari, ninaomba ufunike macho pale ulipo, weka mkono wako kwenye moyo, alafu nifuatishe maneno haya ninapokuongoza sala ya toba. Sema maneno haya. Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Kwa neno nililolipokea leo, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nahitaji kutubu. Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, zile ninazozikumbuka na zingine nimezisahau. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa, niishi pamoja nawe, niwe na ushirika na wewe Yesu Kristo katika maisha yangu, e Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa na kuniosha kupitia damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu, nami ikanifanya niwe huru. Asante Yesu kwa kunikubali. Asante Yesu kwa kunipokea. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunipa uzima katika maisha yangu. Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako kwangu. Katika jina lake Yesu Kristo ninaomba. Amen. Kwa sala hii ambayo nimeomba, tumefuatisha, ujue Bwana Yesu amekupokea, amekusamehe dhambi zako, ameyafuta makosa yako. Unachopasa kufanya sasa ni kuchukua hatua ya kukutana kwenda kanisa la kiroho wanaohubiri habari za wokovu, ili upate kushirikiana nao, ukawaambia mimi nimeamua kuyabadilisha maisha yangu kuanzia leo kupitia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Ninahitaji msaada, ili upate mafundisho ya kuukulia wokovu katika maisha yako. Bwana Mungu atakusaidia, atakujaza Roho wake juu yako, atakupa nguvu za kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, na utasikia furaha katika moyo wako, na mengi uliyoyakosa Mungu atayarejesha kwako moja baada ya jingine kadiri utakavyokuwa ukiendelea kumcha Mungu. Lakini kabla sijamaliza, huenda kuna baadhi yetu hapa ni wagonjwa wenye shida mbalimbali. Bado Bwana Yesu ni mponyaji wetu. Hakuna neno gumu kwake. Aliponya katika wakati wake, vipofu aliona, viziwi alisikia, viwete walitembea, waliokuwa tasa walipata uzao, alifufua na wafu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tunapokwenda kuomba kwa ajili yako sasa, amini kwamba Mungu ataenda kuyagusa maisha yako. Wewe kama ni mgonjwa, Basi utaweka mkono wako pale panapouma, na kama kuna mgonjwa huko ndani amelala hata mahali popote pale, ebu wewe uliyekuwa mzima nenda kaweke mkono wako juu yake kama ishara ya imani ya kupokea. Wewe uliyehitaji uzao, weka mkono wako kwenye tumbo la uzazi. Ninapokwenda kuomba, Mungu atakwenda kutenda, na mahali popote pale Mungu atakwenda kukugusa. Basi kama uko tayari, niombe sasa kwa ajili yako. Niombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu ulikuja kuwaokoa waliopotea na wote wenye mateso mbalimbali upate kuwafungua na kuwaweka huru mbali na vifungo na mamlaka za giza. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu, huyu yupo katika mateso ya udhaifu katika mwili, mgonjwa, ameteseka kwa muda. Bwana Yesu, naliitia jina lako saa hii tena, nikikemea kila kazi za shetani, roho zote zinazomtesa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, zikamwachie. Kila kifungo kikadondoke chini, kila kifungo kikamwachie. Toka udhaifu katika mwili, nguvu za udhaifu, maumivu ya mwili, maumivu ya kichwa, katika jina la Yesu. Kila chembe chembe ya uhai ndani yake ikapokee uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Umguse Bwana toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa ikapokee uzima katika jina la Yesu. Nguvu za magonjwa zikashindwe, pepo, majini, nguvu za giza, mauti, roho zote za kuzimu ninazifunga juu yake, hazina mamlaka tena. Mwinue tena kutoka kitandani, mwinue tena katika shughuli zake kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za magonjwa zikamwachie kwa jina la Yesu Kristo, hata kama zimemtesa miezi, miaka, kwa jina la Yesu Kristo linalohubiriwa neno lako habari hapa, likamwinue tena na kumpa uzima, nguvu na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Kama anahitaji uzao, Bwana Yesu umtakase tumbo lake la uzazi, safisha kupitia damu yako Yesu, umba uzao ndani yake katika jina la Yesu, ukamjalie kupata uzao, watoto wa kike na wa kiume, akakutukuze Mungu na kukushukuru kwa uaminifu wako katika maisha yake. Nakemea katika jina la Yesu Kristo magonjwa yote ya kansa, kansa ya koo, kansa ya mapafu, kansa ya damu, kansa ya ngozi, kansa ya mifupa, katika jina la Yesu Kristo ikamwachie. Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Kansa ya uzazi kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, pokea uzima. Vimelea vyote vilivyokufa katika jina la Yesu vikahuishwe, vikapokee uzima. Chembe chembe za uhai zikawe na uzima katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana ukamguse toka utosi hata uwayo, apokee uponyaji. Anapomaliza mahali hapa Bwana akajisikie tofauti, maana umeagusa maisha yake na kuyaponya. Ninamweka mikononi mwako sasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina lake Yesu Kristo ninaomba, sema amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa maombi haya Mungu amekutendea jambo. Amekutendea jambo. Nimepokea shuhuda nyingi baada ya maombi haya. Wengine walipona pale pale, wengine waliendelea kufunguliwa hatua kwa hatua, na Bwana amewawezesha. Wengine wamepokea uzao pia. Mungu akubariki sana. Kama nilivyojitambulisha kwako, naitwa Mchungaji John Mnong'one, niko katika kanisa la EAGT Mwangaza pale nyumba 300 Kisasa, Dodoma mjini. Karibu sana. Namba zangu za simu ni 0754 479 789. Karibu sana. Kama utakuwa na maswali, unahitaji ushauri zaidi, unaweza ukapiga na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki hata tutakapoonana tena wiki ijayo. Amen.